Hosea mlango wa 4 mstari wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mistari ukisoma unajua kabisa Mungu alikuwa anaongea akiwa kwenye furaha. Kuna mistari mingine ukisoma unajua Mungu alikuwa anaongea akiwa kwenye huzuni. Na kuna mistari mingine ukisoma unajua kabisa hapa Mungu alikasirika. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anazungumza, anasema chanzo cha maangamizi kwa watoto wangu ni maarifa. Kama ingekuwa ni Agano Jipya, angesema kanisa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa ni taarifa sahihi juu ya jambo. Ili uweze kufanikiwa kwenye kufanya lolote, lazima uwe na taarifa sahihi juu ya hicho unachotaka kukifanya. Sasa anasema watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Alafu anaendelea anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Huwezi kukikataa kitu bila kupewa, si ndio? Kwa anaposema wewe umeyakataa maarifa, manake huyu anayesema umeyakataa, kuna kipindi alikupa hayo na alitegemea uyachukue hayo maarifa. Kwa nini? Ili usiweze kuangamizwa. Anasema mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Sema usiwe kuhani kwangu. Manake anasema nitakukataa wewe kwa sababu umekataa maarifa, nitakukataa wewe. Lakini ninaposema nitakukataa wewe, sio nitakukataa wewe uwe mtu wa kawaida, ila unaweza ukawa mtu wa kawaida lakini hauwezi ukawa kuhani. Si umeelewa? Kwa sababu hauna maarifa, unaweza ukawa mtu wa kawaida, ila mimi Mungu siwezi kukukubali wewe kuwa kuhani. Kwa lugha rahisi, Mungu anataka makuhani wenye nini? Kumbuka kuna siku moja baba alimleta kijana wake anavuta bangi, yani hamna nachokifanya kikafanikiwa. Kaomba appointment kaja. Akasema mtumishi, yani huyu kijana ni zero kabisa. Yani hakuna analoweza kufanya. Yani nimemleta hapa, the only thing anachoweza kufanya ni kuwa mchungaji. Hebu mshauri. Zero kabisa anaweza kawa mchungaji. Unawafundisha kina nani? Waga nasema hakuna nafasi ngumu sana kama kusimama mbele ya watu na kuwafundisha, kwa sababu unamfundisha kuanzia aliye profesa mpaka aliye darasa la pili. Hakunaga darasa kama hilo. Na wote waelewe na wote wabarikiwe. Sasa mzee, kwa hiyo ni zero kabisa. Kaniambia mtumishi, ni zero kabisa. Bora awe mchungaji. Yeye mwenyewe Mungu anasema hawezi kumkubali mtu asiye na nini? Awe nani? Kuhani. Manake kumbe Mungu yuko interested na makuhani walio na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea hapo anasema kwa kuwa umesahau sheria za Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hasemi nitawakataa, ila anasema atafanyaje? Atawasahau. Sasa anapozungumzia kuhani, unajua nikishazungumza hivi kila mmoja anafikiri kuhani, mtume, nabii, mwinjilisti. Katika Agano Jipya, Mungu anapomzungumzia kuhani anamzungumzia nani? Kila mtu aliyeokoka ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwenye level ya familia. Mungu anapokuja kwenye familia yako anamwangalia kuhani.
Kuna mtu mmoja anasimama kwa niaba ya familia, na huyu anaitwa nani? Nisomee waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo mstari unatushahidisha kwamba sisi sote tuliompokea Kristo katika ulimwengu wa roho, tukionekanika tunaonekanika kama makuhani. Kwa hiyo kama wewe ni kuhani na hauna maarifa, misi Mungu atafanyaje? Atakukataa. Sema hivi, sema kama mimi ni kuhani na sina maarifa, Mungu atanikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu atakukataa? Kwa sababu maarifa yatakufanya uifanye kazi yake kwa urahisi na kwa ubora. Mungu anaita makuhani, anawapa maarifa, wakiyapokea maarifa, kama wengine anawakataa, manake wakipokea maarifa anafanyaje? Anawakubali. Swali la kujiuliza, hayo maarifa alinipa lini nikakataa? Hayo maarifa ndo haya unapewa sasa hivi. Usifikiri kuna siku utalala utasikiwa jeni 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 jeni. Pokea maarifa, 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 maarifa. Mimi ni Bwana, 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 Bwana wa majeshi. Usiogope. Kuna watu wana imagination zao. Kuna watu mpaka leo wanasubiri watokee na malaika mwenye mabawa. Usivunje imani yako, endelea kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachokisema sasa hivi, hayo ndio maarifa Mungu anakupa. Unaposikiliza neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe kwa lugha nyepesi ili uweze kuelewa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Mungu anataka makuhani wawe na maarifa? Hapo ndo tunaanza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka makuhani au watoto wake wawe na maarifa? Kwa sababu adui yetu Shetani anafanya kazi kwa hila. Mabano, andika ujanja ujanja. Alafu nisomee kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 na wa 11.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Anazungumza, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila, sio nguvu. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda hila, hila, hila. Sio nguvu za shetani, hila za adui, hila za shetani, hila za ibilisi. Tunachoshindana nacho sio nguvu, tunachoshindana nazo ni hila. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana macho yako yakiona nguvu ya shetani, umeshapigwa kabla hujaingia kwenye kushindana. Kwa sababu anachopambana nacho yeye amejaa hila. Hila ni ujanja ujanja, kukuonyesha yuko kwenye level fulani au kukuonyesha ana kazi fulani au ana kitu fulani wakati hicho kitu hana. Ngoja nikupe mfano rahisi utanielewa. Hila ni wale wakaka ambao wanachonga funguo wanaweka kwenye suruali hapa, na ina lebo funguo ya BMW, lakini ana bajaji, na akiwa anatembea ananyanyua shati. Wangapi wameelewa hila?
Hila ni kupretend kitu na kuwashawishi watu unacho hicho kitu wakati una. Uko tayari wanunulie watu soda, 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 alafu akiondoka unasema Mungu wangu, hivi nina hela hata ya maji ya kunywa. Lakini wale watu wakiangalia wanatua, da, huyu jamaa yuko vizuri sana. Lakini kumbe kiukweli hamna chochote. Kwa hiyo kwa maana rahisi unaweza ukaelewa anaposema mpate kuzipinga hila, anamlebo shetani kama huyu jamaa mwenye funguo wa BMW, kwamba kuna vitu ana pretend anavyo, lakini kumbe shetani hana. Kuna uwezo ana pretend anao, kumbe huo uwezo. Ndio maana pepo anaweza akasimama akakwambia ukivuka huo mstari na kung'oa meno, lakini yule pepo anajua kabisa hawezi hata kurusha ngumi, afu anakusikiliza. Ukiona nguvu yake unakimbia, ukiona hila unamsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano mzuri wa kibibilia. Israeli walipokuwa wanagombana na taifa la kina Goliath, lile taifa lilikuwa lina watu wengi sana, lakini watu wote hawakuwa na miili mikubwa kama Goliath. Kwa hiyo kwa niaba ya taifa wakamsimamisha mtu na wakasema, tafuteni na nyie mtu mmoja Israeli apigane na huyu mtu mmoja. Vita ya nchi mbili, lakini apigana na watu. Wakasema tukishinda tunaitawala Israeli, na nyinyi Israeli mkishinda mnatutawala sisi. Hiyo ni hila. Angalia mtu aliyomchagua, alikuwa na mwili mkubwa na kaenda juu sana, na aliposimama yule, alikuwa, Biblia inasema alikuwa anatokea asubuhi na jioni. Kila alipokuwa akiongea, jeshi la wana Israeli walikuwa wanalia, wanatetemeka. Hakuna aliyekuwa jasiri wa kupambana. Kwa nini walikuwa wanaogopa kupigana? Kwa sababu hawajawahi kupigana, wasema wana nguvu, ila kwa sababu lile jeshi lilitumia hila. Kwa hiyo wanahitaji mtu mmoja. Mtu mmoja nani anaweza kupambana na Goliath? Ilikuwa ni ngumu. Alipokuja Daudi, kumbuka silaha atakayotumia ni jiwe. Ukiwa na jiwe unapambana na jitu kama Goliath, lazima utaogopa, si ndio? Maana yeye alikuwa na mkuki na lingao likubwa, lakini Daudi ana kombeo na ana jiwe. Sasa sikiliza, maarifa versus hila. Kaka mwenye njano, mwenye chete, njoo, njoo. Simama hapo. Geukia kule. Hivi ukiwa na jiwe uambie chagua kumlenga ambaye utampata kirahisi ni nani? Usiogope kujibu. Sitajisikia vibaya. Umeona eh? Kwa hiyo maarifa ya Daudi alipomwangalia Goliath, ndani yake maarifa yakazungumza kwamba ni rahisi, yani huyu mtu amenirahisishia kwa silaha nilionayo. Angekuwa mdogo ingekuwa ngumu kumlenga shabaha. Kwa mfano, ngoja nikupe picha. Nikikwambia uilenge hii iPad hapo, sio rahisi kuipata, si ndio eh? Na jiwe, hata ukiwa na bastola, kwa sababu ni ndogo. Kwa hiyo kwa maarifa yaliyokuwa kichwani kwa Daudi, ukubwa wa Goliath ulikuwa unamrahisishia sana yeye kulenga. Kwa hiyo Daudi angeambiwa achague kulenga kama angetokea leo, au achague nani wa kupigana naye vita, asingemchagua kaka. Angesema mimi nipeni Pastor Sunbella nimshughulikie. Jiwe moja tu jamaa chali. Mimi hapa kama ningekuwa Goliath, ule ukubwa wangu kwa hila ningemtisha Daudi. Lakini Daudi kwa maarifa pamoja na ukubwa wangu, lakini ule ukubwa ni opportunity. Maarifa versus hila. Unaweza kurudi kwa kaka. Je, Bwana Yesu, makofi kwa ajili yake. Biblia inasema tunapambana na hila. Ndio maana utaelewa kwa nini Mungu anasema anamtaka kuhani mwenye nini. Unaweza kupata picha eh? Mungu anasema I'm very interested na kuhani mwenye maarifa.
Kwa sababu nikimkosa kuhani mwenye maarifa, lazima hila itamshinda. Kama unakujaga ibada za Ijumaa utaona mapepo yanavyonitishaga. Yanaapa hatutoki, tutakupiga. Tumekaa siku nyingi umetuingilia, lakini haichukui sekunde 3. Wamefanyaje? Hiyo ni hila. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa adui akija kwenye maisha yako ana display as if he's very powerful. Anakuja anakupa ugonjwa, wanaenda hospitalini wanagundua ugonjwa ni mkubwa na hauponeki. Na unajua zamani ugonjwa wa kipepo ulikuwa hospitalini hauonekani, siku hizi unaonekana. Zamani ugonjwa wa kipepo ukienda hospitali wanasema kila kitu kiko sawa, lakini na madaktari wanakuambia hebu jaribu kuangalia upande, hawasemagi upande gani, hiyo ni juu yako. Wanaogopa dhambi. Wanakuambia tu wewe jaribu kwenda upande mwingine. Wewe kama una giza ndani unajua, unaelewa, aha, kaniambia niende kwa mganga. Kama una nuru utaelewa, aha, kaniambia niende kwenye maombezi. Lakini pamoja na kwamba ugonjwa umeonekanika ni mkubwa sana, adui anakuangalia baada ya kupresent ile ugonjwa, unaona nini? Unaona ile nguvu ya ugonjwa au unaona hila? Mungu anasema mimi Mungu ninatafuta makuhani na nimeita makuhani, ila makuhani ambao hawana maarifa ninawakataa, kwa sababu watashindwa kuifanya kazi yangu kwa ubora na kwa urahisi. Ninataka makuhani wenye maarifa, wakiliona tatizo badala ya kulia wanacheka. Wakati kila mtu anaona kwamba Goliati amefanikiwa, lakini awepo mwenye maarifa Daudi, akimwangalia anaona opportunity ya kuingia kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Maarifa, andika hichi. Maarifa yanafanya kazi ya Mungu iende kwa urahisi na wepesi na kwa kasi. Leo nilikuwa ofisini, nafikiri mtu wangu wa pili kabla sijaingia kwenye ibada au yes, kama wa pili hivi watatu, mletewa, she is very frustrated. Kwa nini? Kwa sababu pressure iko juu sana. Hospitali wamehangaika kila namna kushusha pressure, lakini pressure imebakia pale pale. Na mtu akilala usiku anaambia pressure inatakiwa kushuka, lakini yeye akilala pressure inazidi kushoot. Kwa she's very frustrated. Kaenda hospitali nyingi nyingi wanajitahidi kushusha. Nikawa namsikiliza wakati anaongea ndani yangu, I asked Holy Spirit, nini chanzo cha hii pressure? Then I saw a woman ameshika mshale. Akaniambia it's a witchcraft. Nikamwambia acha kuendelea na story yako na usihangaike na hospitali, kwa sababu dakika chache zijazo utaenda kufunguliwa na pressure itashuka chini. Lakini angalia hila. Na namuuliza Roho Mtakatifu, nini kinachoelekana? Ananiambia hiyo issue sio pressure. Uchawi au ushirikina, unaenda kutafuta stroke, anaenda kupata stroke. Go deliver her. Lakini hata kama ni kuhani na mafuta, akikupa habari ya pressure, unasema, yes, kwa Bwana hakuna pressure wala nini. Weka mkono, pressure come out. Pressure yenyewe inasema hata mimi simo. Mungu anasema makuhani wa namna hii anafanyaje? Mgeukie jirani yako, mwambie umekataliwa, umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasemaga hivi, vitu vingi ambavyo tunaviona ni vigumu sio vigumu. Ni kwa sababu kuna picha inatengenezwa tuone huo ugumu. Na wakifanikiwa usione hila, uone nguvu, hauwezi kutegua huo mtego. Maarifa ya kimungu yanafanya njia iwe nyepesi ya kupata solution. Na nisikilize, hata shetani mwenyewe huwa anafurahi sana akikutana na makuhani wasio na nini. He's very happy. Kwa sababu anachukua muda wao, anachukua nguvu zao, anachukua imani zao. Inafika sehemu wanajihisi kama hawana Mungu, lakini Mungu ila kwa sababu wamekamatwa kwenye nini? Kwenye hila.
Ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Nataka nikupe mfano wa mwisho ambao utauelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiti niweke hapa mbele ya madhabahu. Hapo kile kiti kile. Nataka nikupe mfano mzuri sana ambao utakusaidia na utaelewa. Na kila wakati utakapokuwa unapambana na adui, hii picha ikikujia itakuwa inakurudisha kwenye kuiangalia hila kuliko kwenye kuangalia nguvu za adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ni Mkristo. Angalia kule. Huyu hapa ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni maisha yake mazuri kabisa. Hapa kwenye ile eneo tulilopo. Ni maisha yake mazuri kabisa yasiyo na shida, ana enjoy, anafanya kila kitu, afya yake, uchumi wake. Usitetemeke, maana nasikia mpaka mkono unatetemeka. Kumbe hapa mbele kazi. Kwa hiyo hapa ana enjoy maisha yake mazuri kabisa. Na shetani akimwangalia anataka kuharibu. Anataka kuharibu kila kitu. Namuomba shetani mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata singekuja ningemnyanyua. Yaani ndio ilikuwa wazo langu, kwa hiyo nikamuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kitu adui ambacho huwa anakifanya, labda kwa sababu ya utoto wake kiroho afahamu, adui anakuja anamkamata. Na hii sio prophetic, eh? Adui anamkamata, mpeleke mpaka mkalishe pale kwenye kiti pale. Alafu akikaa simama kwa nyuma hapo, anamtoa kwenye hii comfortable zone ya maisha. Maisha ya kumwomba Mungu na kujibu hapo hapo, maisha ya kuwa na kila kitu. Anamtoa kwenye hii hali, alafu ghafla maisha ya binti yanaanza kuharibika. Kila kitu ghafla kinabadilika. Kumbe katika ulimwengu wa roho kamhamisha location na kamfunga sehemu huyu binti. Lakini Mungu hana shida sana, kwa sababu Mungu ana makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akimwona huyu kapelekwa pale, kitu ambacho Mungu anafanya, Mungu anatafuta kuhani ambaye ataenda kumtoa pale alipo, amweke, amrudishe kwenye eneo lake. Joka. Na huyu ndo kuhani. Mungu anataka kumtumia huyu kuhani ili aweze kumtoa pale. Na huyu kuhani akiwa na maarifa ya neno la Mungu, sio lazima apite njia hii kwenda kumtoa huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Akimwangalia namna hii binti, anaona kuna njia zaidi ya moja. Anaona anaweza akapita hapa, anaweza akapandia ngazi pale, anaweza akapandia ngazi huku. Hebu pita vile, alafu nishushie binti uniletee. Faster faster basi kuana. You see how simple it is, eh? I'll show you something. Mchukue mlete hapa, usimwogope. Kuwa na uhakika Bwana shetani hana furaha, kwa sababu kazi imekuwa rahisi. Rudi kakae tena pale. Kakae pale juu bado tu. Tumia njia nyingine, unaweza ukapita hivi au ukapita hapa hapa. You see the way anavyoenda, eh? It is very simple. Kwa sababu kuna maarifa anayo, kuna namna anafahamu. Lete tena hapo. Cheki bwana shetani. Kwanza hajategemea. Ndio maana utasikia mapepo waga anasema umeonaje onaje? Au kwa nini umefanikiwa kirahisi?
Kwa sababu kwenye uwezo wao wanajua walichokifanya ni kikubwa na kigumu, kitahitaji muda mrefu, namna walivyoitengeneza ile hila. Rudi kakae tena. Sasa huyu ni kuhani wa kwanza aliyekuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kukaa kaka, Mungu akubariki sana. Naomba kuhani wa pili. Naomba kuhani basi hata mdada. To balance, eh? Huyu naye ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. This is a priest. Ni kuhani lakini hana, it's the same case. Na nitakueleza. Hivi unafikiri huyu muumini ataacha kumpenda yule kuhani? To be honest, kakaa pale miezi 6, ndani ya dakika 3 yule kuhani kaja akamchomoa, ataacha kumpenda? Hata kama huyu muumini ana pristi wake, ana kuhani wake, lakini kuna namna tu moyo wake utaanza kuambatana na nani? Kwa nini? Kwa sababu kuhani ana maarifa. Sasa tukutane na kuhani wa kizazi hichi ambaye kwanza hana uhakika na wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vizuri, unaona alipokaa eh? Geukia huko. Give me. Usipokuwa na maarifa unakuwa blind. Sasa jionee picha itakavyokuwa nzuri. Na kama unaona uniambie. Ukiogopa itasin. Unajua kuna watu wengine wana uwezo wa kukremu eh? Aya. Aya, njoo. Sawa. Huyu ni Bwana ama? Lazima zoezi lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi na huruma naogopa kumkaza. Au umefungua? Unaona? Kuna hema lakini. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na itakusaidia sana. Sasa huyu ni kuhani wetu wangapi? Wa pili. Sawa eh? Aya. Sasa sogea hapa. Pia ni kuhani wa nani? Lakini hana maarifa. Na kuna yamkini pia ni muumini wake amefanyaje? Amefungwa na shetani yuko. Naona shetani alivyokaa anavyoweza kuona picha. Kwa hiyo shetani waga anaona hadi unavyoanza kuomba, unavyofunga zile tatu kavu. Haimtishi, anataka kuona namna utakavyoleta matokeo juu ya lile jambo. Haya kuhani, hebu naomba uende ukamfungue yule binti. Imagine. Sasa jiulize, simama kwanza hapo hapo. Jiulize kama wewe unacheka, yule pale juu. Kama wewe unacheka unaona ni tukio la ajabu. Shetani, na hapo hapo umetoka kuimba ile pambio la shetani, shetani akija teke teke teke, umemkaribia. Unaweza ukaendelea. You see?
Kwa usalama wa TV zetu, Mungu akubariki. Jioni ulipokuwa, shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kurudi kukaa. Sasa hicho ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Once ukiwa huna ndio maana Mungu anasema yule kuhani asiye na maarifa. Nisikilize, huyu binti aliyekuwa pale anawezekana kama amekaa pale miaka 3, lakini kuhani huyu hajawahi kufanikiwa kumchomoa pale. Akija kuhani yule mwenye maarifa akamtoa pale, moyo wa binti utaambatana na kuhani. Sasa unaweza ukaelewa lile neno lasema tunaangamia kwa kukosa. Kuna vitu vingi sana unashindana navyo kwenye maisha, ni kwa sababu haujatumia nguvu kubwa kwenye kuongeza maarifa. Ndio maana ukisikiliza masomo yetu, 95% ya masomo tunaofundisha, tunafundisha namna gani ya kudili na adui, namna gani ya kuona tatizo kwa jicho jingine, namna gani ya kuweza kuijua hila. Last week nilikuwa naomba na mtu amekuja tu ofisini. Alipokuja ofisini, ameingia tu ofisini, amekaa. Then I perceive tatizo. Lakini mguu wake wote wa kulia unamsumbua na ganzi. Sasa akanieleza anahisi mishipa, wamecheki hiyo mishipa, wakasema yamkini hiyo ganzi ni kwenye mguu tu, lakini chanzo kiko kwenye uti wa mgongo. Wakamweleza vitu vingi sana. Sasa alipokuja, Roho Mtakatifu akanambia, mwambie akanyage mara tatu mguu wa kulia. Akanyage mara tatu tu, hiyo spirit itamwachia. Nikamwambia simama, akasimama. Nikamwambia kanyaga mara tatu, mara kwanza, mara ya pili, mara tatu. Nikamwambia you are free. Akaniambia he? Nikamwambia you are free. Akaniambia mtumishi, naomba uniombee. Nikasema funga macho. Sikumuombea kwa sababu afunguliwe. Nilimuombea ili aridhike. Nikamwambia Baba, ile sala mnazozipenda, ninafungua mguu, nikaomba. I'm telling you, honestly, ndani yangu ninajua kabisa kama siombi hivyo hapokei kwa hiyo imani. Na kama hapokei kwa imani hataona hilo tokeo. Nikamwambia natoa nguvu zote za giza. Ganzi ilipokaa, nikamwambia amen. Nikamwambia Mungu akubariki sana mtumishi. Sasa hivi sioni ganzi. Kuna shida sehemu. Kwa nini? Haamini kwa ukubwa wa kile kitu alichonacho. Haamini kwa sababu yeye akiona anaona nguvu, haoni hila. Ndio maana ukija ofisini kwangu wewe jiandae, unaweza ukawa disappointed pia. Kwa sababu sio lazima nifanye unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Na ndio maana unapokuwa na knowledge ya mambo kama haya, unatumia muda mwingi kuomba, sio kwenye kumtaka Mungu ajibu mambo yako, ila unatumia muda mwingi sana kwenye kudumisha mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Na hata kama ni mtumishi wa Mungu, unataka kufanya vitu kwa ukubwa na kwa ubora, achana na mambo ya kufunga na kuomba kwa habari ya nguvu za Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiwa na mahusiano naye mazuri, kuna wakati mwingine utaziona nguvu wakati hata hujaziomba. Kuna wakati mwingine utakuwa unashangaa. Kuna wakati utatamani umwambie Roho Mtakatifu subiri kidogo. Kwenye mahusiano yenu na nyinyi, umefika sehemu Mungu anakuamini. Na kwa kiwango hicho cha mahusiano, kazi yako kwenye kumtumikia Mungu, kazi yako kwenye maisha, kazi yako ukiwa hapa duniani, it will become very, very simple. Mungu nisaidie neema yako kwenye maarifa. Natamani kuwa na maarifa yako.
Nimejifunza, nimeelewa, ninatamani kukuona kwenye hili eneo.